Oh, hakuja kuwa.
Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee.
Hakuja kuwa.
Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee.
Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe, sijaona,
Sijaona Mungu kama wewe,
sijapata,
sijapata tena kama wewe,
sijaona,
sijaona Mungu kama wewe,
sijapata,
sijapata tena kama wewe,
sijaona,
sijaona Mungu kama wewe,
sijapata,
sijapata tena kama wewe,
sijaona,
sijaona Mungu kama wewe,
sijapata,
sijapata tena kama wewe.
hakuja kuwa,
Hakujakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee.
Ragadabadosha, hakuja kuwa,
Hakujakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee.
Shaladabaredegadosa, radegedebosa dadiga radosa diga baraya, likantorodosinda radosa pradege badaya, rabrado zebere de kosa badagadesa, efraliga dosika maradea nanosa. Baba, tunakupa sifa. Baba, tunakupa heshima. Nani kama wewe Bwana utendaye mambo makubwa? Tunakushukuru maana hakuna kama wewe, hakuja kuwepo kama wewe, unatenda mambo makubwa. Tuzungumzie Bwana. Roho Mtakatifu, zungumza nasi leo. Roho Mtakatifu, zungumza nasi. Roho Mtakatifu, nena nasi. Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe Bwana. Karabadadababos. Lord, reign by your power. Uweza wako utawale, nguvu zako zitawale Bwana. Tusamehe Bwana, maana tumezoea nguvu zako. Tusamehe Bwana, tumezoea uwepo wako. Tusamehe Bwana, tumezoea ibada. Tusamehe Bwana, tumezoea watumishi wako. Tusamehe Bwana, nena nasi Bwana, tenda lile ambalo umetamani kutenda. Ondoa kutoamini ndani yetu, ondoa mashaka, ondoa maswali katika jina la Yesu. Oh, we bless your name. We worship you. Baba, asante kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Na sote tuseme amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Praise Mungu abariki sana. Barikiwe unapokaa, barikiwe unapokaa. Nashukuru kwa jina la Yesu, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa wale ambao wanaotufuatilizia kwa mtandao, hapa ni Abundant Life Center ambayo ni huduma ya Soul Harvest Gospel Ministry. Tuko Taveta na tunaleta neno la Mungu kwako asubuhi ya leo. Kuna neno ambalo Mungu yuko nalo ili kuzungumza nasi asubuhi ya leo, na naamini kwamba utabarikiwa. Kwa wale pia wako kanisani, naomba unakili maneno haya, yatakusaidia utakapoyajikumbusha. Na Mungu akaweka kwa uzito neno hili. Mungu akaanza kunena na mimi kwamba kuna mambo mengi ametamani kufanya kwa mwili wa Kristo. Kuna mengi ambayo Mungu ametamani kufanya kupitia watumishi wake. Kuna mengi ambayo Mungu ametamani kufanya kupitia viongozi. Lakini kama kuna kitu ambacho kimezuia nguvu za Mungu, kama kuna kitu ambacho kimezuia upako wa Mungu, ni kitu ambacho kinaitwa mazoea. Kwa hivyo leo tunakataa hii roho, tunataka tuielewe hii roho inafanyaje na ni vitu gani itakuletea kukuzuia wewe kufikia hatima ya Mungu. Na ninaamini katika mafundisho haya kuanzia leo utatoka ukiwa umefanya maamuzi mapya ya kwamba hutazoea nguvu za Mungu, hutazoea watumishi wa Mungu, hutazoea viongozi wako, hutazoea neno la Mungu, hutazoea ibada, ya kwamba kila wakati utakuwa na matarajio ya kupokea kutoka kwa Mungu, na haijalishi ni mtu gani amesimama mbele yako. Nataka nikuambie, Mungu anaweza kutumia yeyote. Mungu anaweza kutumia hata mtoto mdogo. Ni wewe tu uweke moyo wako sawa. Kwa hivyo Mungu ametamani sana kututembelea kama kanisa, lakini mojawapo ya kitu ambacho kimekuwa kizuizi ni kitu kinachoitwa mazoea. Mazoea. Soma na mimi kitabu cha Marko mlango wa 6 mstari wa kwanza, tuendelee mpaka pale nafikiri 4. Marko mlango ni wa 6. Marko mlango ni wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. Tutaanzia hapo tukiendelea. Tunaongea kuhusu roho inayoitwa roho ya mazoea. Nitakuelezea mazoea ni kitu gani, kwa hivyo usijali, lakini naomba ufungue masikio vizuri, maana kuna viwango hutafika ukiwa unazoea mambo ya Mungu. Biblia inasema katika ule mstari wa 6, mlango wa 6 mstari wa kwanza, akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Kwa hivyo hapa tunaona Yesu ambaye Mungu alimtuma katika ulimwengu huu anaamua kwenda kwenye kijiji chake, anaamua kwenda nyumbani kwao, anaamua kwenda katika mtaa wa nyumbani kwao. Naamini nyote hapa mko na kwenu, kuna mahali unatokea, kuna pale ambapo watu wa kwenyu wanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa uko hapa Taveta, lakini pengine kwenyu nyumbani ni Ukambani, pengine kwenyu ni kule Western, pengine kwenyu ni mahali tofauti na pale ambapo ulipo. Sasa Yesu anaamua kwenda kwao nyumbani. Alafu mstari wa pili inasema, na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakasema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Kwa hivyo tunamuona Sabato ni kama Jumapili. Nimeona nikueleze mstari kwa mstari. Akaingia kanisani, sinagogi, akaanza kufundisha na kuhubiri neno la Mungu. Na Biblia inasema walipomsikiza wakamshangaa kwa sababu ya mamlaka aliyokuwa nayo anapofundisha neno la Bwana. Kando na hiyo, walichoshangaa ni miujiza aliyotembea nayo. Wakashangaa pia hekima aliyokuwa nayo. Wakaanza kuuliza ya kwamba huyu mtu amepata wapi hekima hii? Amepata wapi hekima hii? Huyu mtu amepataje nguvu za kutenda miujiza?
na yale mambo ambayo tunayaona kwa mikono yake. Kumbuka, watu wanaouliza maswali haya ni watu wa nyumbani kwao, watu wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao walikuwa wanamjua Yesu, watu ambao walimwona Yesu akikua, watu ambao walikumbana na Yesu katika maisha yao, katika kijiji chao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walimwelewa Yesu vizuri. Nataka nikwambie, Yesu alizalika kama mtoto akakua. Kwa hivyo kwa miaka 30 watu wa kijijini kwake, maana Yesu hakuanza kuhubiri na miaka 5, hakuanza kuhubiri na miaka 10 ama 15 ama 20. Kwa hivyo walimuona kila siku, wakamjua, wakamwelewa, wakamjua vizuri. Sasa wakati anaposimama akihubiri kwenye kanisa, sinagogi, wanaanza kuulizana maswali ya kwamba huyu mtu ametoa hekima hii wapi? Huyu mtu ametoa nguvu hizi za miujiza wapi? Huyu mtu tunamwelewa, inakuwaje kuwaje kwamba anasimama na kuongea maneno haya? Mstari wa 3, wanaendelea kujiuliza maswali kwa ajili ya Yesu. Wanasema huyu si yule seremala, my God, haya ya, mwana wa Mariamu ha, ha, na ndugu yao Yakobo, Yose, Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa Petro? Wakajikwaa kwa ajili yake. Niangalie. Wakaendelea kujiuliza maswali kuhusu Yesu, maana walimwelewa vizuri. Wanasema huyu si ni seremala. Wakamtazama Yesu kwa kiwango cha useremala, maana Yusufu alikuwa ni seremala. Kwa hivyo automatic alifundisha mtoto wake. Wajua wakati huu kulikuwa hakuna colleges na training, unafundishwa kile babako anachofanya. Yusufu alikuwa ni seremala. Kwa hivyo kwa sababu yeye alikuwa anajua mambo ya ufundi, basi wanajiuliza si huyu ni seremala? Kwa hivyo Yesu akawa fundi wa mbao. Na najua mshasikia wimbo, kuna mmoja ameimba wimbo akasema fundi, Yesu ni fundi wa nani? Yesu ni fundi wa nani? Wa mbao. Kwa hivyo wakamwangalia kama fundi wa mbao, wakamwangalia kama fundi wa makabati, wakamwangalia kama fundi wa meza, wakamwangalia kama fundi wa viti. Wanasema huyu si ni seremala, tunamjua huyu, tulimuona akifundishwa kupiga misumari, tulimuona na nyundo, tulimuona akipaka rangi. Tunaongea kuhusu roho ya mazoea. Walimjua Yesu vizuri, alafu anaendelea kusema kwamba mwana wa Mariamu, yani hata mama yake tunamjua. Huyu Yesu anayehubiri leo kanisani, sinagogi, wanasema mama yake tunamjua jina lake Mariamu. Alafu zaidi ya hiyo wanasema tunajua na ndugu zake wa kiume. Kwa wale ambao mlikuwa mnajua Yesu hana ndugu ako nao, Mariamu alizaa watoto wa kiume na watoto wa kike. Biblia imetaja watoto wa kiume watatu, Yakobo, Yose na Yuda. Na wewe si unajua pale kwenyu mtaani watu wanawajua ndugu zako from the first born to the last. Martin, kule nyumbani kwenyu si watu wanawajua kabisa? Kwa hivyo wanasema tunajua Yakobo ndugu yake, tunajua Yose ndugu yake, tunajua na Yuda na Simoni, ndugu wanne. Alafu wanasema na maumbu yake, madada zake. Kwa hivyo Mariamu, samahani kwa wale wanasema Mariamu bikira, aliacha kuwa bikira, alizaa watoto wa kiume wanne na akawa na watoto wasichana. Si bikira tena, si bikira. Kwa hivyo wanajua hata dada zake, wanasema tunajua. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema they were offended because of him, wakakwazika kwa sababu ya Yesu. Maana wanajiuliza huyu alitokea wapi? Tunajua maisha yake, tunajua familia yake walivyo maskini. Leo anasimamaje kutuhubiria? Wakamzoea Mstari wa 4 Biblia inasema Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa kwa nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Ya kwamba nabii haheshimiki kwao, haheshimiki kwa mji wake, haheshimiki kwa nyumba yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazoea. Yaani Yesu na uweza wote na upako wote, na Yesu yeye kama mwana wa Mungu na kile angeweza kufanyia watu, lakini wakakosa kumpokea, wakakosa kuona kile kilichukua cha Mungu ndani yake, kwa sababu walimzoea na kumjua zaidi. Nataka kusema hivi, watu walimzoea Yesu, watu wa kwao. Kuna vitu Yesu alifanya kwa miji mingine na hakufanya kwao kwa sababu walimzoea. Kuna vitu Mungu atakosa kufanya kanisani hapa, na si kwa sababu hawezi fanya, na si kwa sababu hataki kufanya, lakini tumekaa na kutembea na Mungu ambaye tumemzoea. Tumekaa tukamzoea, tumekaa tukazoea neno lake, tumekaa tukazoea viongozi anaowainua, tumekaa tumezoea watumishi anaowainua, tumekaa tumezoea upako na hata sifa tumezoea. Tutakosa Mungu wapendwa, kwa sababu ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 anasema, my God, hii ndio inayonihuzunisha, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko. Ay, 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 ay. Imagine Yesu amekuja nyumbani kwa homecoming ya Yesu, amekuja kuleta uponyaji ambao wengine wameuona, amekuja kuwafungua watu kama miji mingine, lakini Biblia inasema hakuweza kufanya muujiza wowote. Na si kwamba Yesu hana nguvu za kufanya, lakini kwa sababu ya mazoea alizuilika kufanya muujiza. Imagine Yesu unasema anaweza, lakini mioyo ya watu vile walivyompokea, Biblia inasema hakuna muujiza wowote alifanya kwao. Imagine the miracle worker. Tunamsikia miji mingine akiponya na akifanya miujiza, lakini kwao nyumbani hawakuwa na kumbukumbu ya miujiza aliyofanya. Ni kwa sababu gani? Walikuwa wamemzoea. Na Biblia inasema isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache kuwaponya. Unajua kuna tofauti, sijui kama unajua, kuna tofauti ya muujiza na uponyaji. Ni kipi kikubwa, uponyaji ama muujiza? Ha? Uponyaji na muujiza ni kipi kikubwa? Ni muujiza. Kwa sababu muujiza una create kitu kilikuwa hakuna, mtu hana mkono, ghafla mkono unatokezea. Uponyaji ni kwamba ulikuwa unaumwa na kichwa, kichwa kikapona. Ulikuwa unatapika, umeacha kutapika. Sasa Yesu alikuwa amekuja kufanya mambo makubwa katika mji wao, lakini Biblia inasema aliwekelea wachache. Sema wachache. Aliekelea wachache mkono. Yaani hii dimension walikuwa na kutoamini Yesu kiasi cha kwamba Yesu angesema, naamini Yesu angesema pokea uponyaji na wangepona, kweli ama uongo? Lakini walikuwa hawawezi hata kupokea neno ama declaration na matangazo ya uponyaji. Ikabidi Yesu akaenda physical, ati akawaekelea mikono wachache. Yaani unafika level ya kwamba humwamini Mungu kutendea chochote mpaka uwekewe nini? Mpaka uwekewe nini? Mpaka uwekewe nini? Mkono. Yaani walifika kiasi hicho mpaka Yesu ikabidi awekelee wachache mkono na kuwaponya.
Nataka kukuambia hivi, roho ya mazoea ni mbaya. Yesu na nguvu zake zote, Yesu na mamlaka yake yote, hakuweza kufanya miujiza kwao nyumbani kwa sababu walimzoea, walimjua sana. Hiyo ndio shida ya kujua mtu na madhaifu yake sana, mpaka unakosa kupokea kile ambacho Mungu alikuwa yuko nacho. Definition, mazoea ni nini? Kuzoea ni nini? It is to know someone and something very well in such a way you lose your admiration, respect and sense of awe. Ni kujua mtu ama kujua kitu sana mpaka unapoteza ile hali ya msisimuko na matamanio na heshima ndani ya kile kitu ama ndani ya yule mtu. Ni kwamba umemjua sana mpaka unakosa, unashindwa kumheshimu, unashindwa kusisimuka unapomwona ama anapotumika kwa kiwango chake. Unamuona ni kwamba ni mtu wa kawaida. Hayo ndiyo mazoea. Roho ya mazoea inakufanya usiheshimu kile ambacho ni cha Mungu, usiheshimu yule kiongozi ambaye Mungu amemuinua mbele yako. Unamjua sana, una habari zake nyingi, na badala ya kumwangalia katika mtazamo wa Mungu na nafasi Mungu amemweka, unamwangalia kwa macho ya kibinadamu. Cha pili, it comes from seeing someone or things from the eye of the flesh. Inatokana na kuona watu ama vitu katika macho ya mwilini. Macho ya mwilini yatakudanganya. Macho ya mwilini yatakukosesha kupokea kile Mungu alichoandaa. Maana Biblia inasema ya kwamba hatutembei kwa kuona, tunatembea kwa imani. Kwa hivyo saa ingine kuangalia kwa macho ya nyama unaweza kukosa Mungu. Cha tatu, it is the tendency or way of life where people treat and handle divine things of God as common, cheap and ordinary. It's a tendency or a way of life where people treat and handle what is divine and of God as common, cheap and ordinary. Yaani watu wamefika kuishi maisha ambayo wanachukua vitu vya Mungu na mambo ya Mungu na Mungu mwenyewe kama vitu common, vitu ni kawaida. Tunamchukulia Mungu kikawaida. Tunamchukulia Mungu kwa urahisi, cheap. Yaani Mungu ni mtu, yani kitu rahisi na ordinary, kitu cha kawaida. Unapoanza kuona vitu vya Mungu kama common, cheap and ordinary, uko na roho ya mazoea. Ya kwamba unapoanza kuona ibada kama ya kawaida, umekuja leo ibada lakini umekuja na ukawaida wako. Haijalishi praise wanaimbaje na kusifu, lakini tayari una ukawaida moyoni mwako, hautapenya na hautapokea kile Mungu ameweka hata kwa hao watumishi wanapoimba hapa, kwa sababu tayari umekuja kikawaida. Tunakuja tu Jumapili, na Jumapili ni siku ya ibada. Si vizuri kukaa nyumbani. Pastor ataniuliza niko wapi, wale marafiki zangu wataniuliza niko wapi. Kwa hivyo unakuja tu kanisani kikawaida. Hivi mgeukie mtu huyu amekaa karibu na wewe, hebu mtingishe hivi kidogo, maana mwingine utamsaidia. Nasema unajua kutingisha nini? Unajua kutingisha mtu? Unamtingisha, muulize hivi, umekuja kutafuta nini hapa kanisani? Nini kimekuleta hapa? Maana ni vyema Uelewe amekuja hapa kufanya nini. Muulize vizuri, wewe kwa nini umetoka nyumbani na mvua hii na mawingu umekuja kanisani? Maana wengine wamekuja kukutana na marafiki zao, wengine wamekuja kuona marafiki zao wamewamisi, wa sasa ndio wamefunga shule, at least watakuja kusalimia watu fulani. I hope umekuja na sababu nzuri na umekuja kwa ajili ya Mungu. Sasa nguvu za Yesu na upako wa Yesu ulikuwa neutralized kwa sababu ya mazoea. Leo kanisani upako wa Mungu hauna nguvu kwa sababu tumeumwagilia maji. Upako umekuwa tena si upako kwa sababu tumezoea. Tunakuja kanisani pasipo matarajio. Wewe ni mgonjwa, umekuja kanisani lakini huna matarajio ya kupona. Umefungika, unajua umefungwa, lakini unakuja kanisani ukiwa hauna matarajio ya kufunguliwa. Unakuja na pepo lako na unarudi na pepo lako. Kuna vitu unang'ang'ana navyo katika maisha, lakini kwa sababu umezoea, unakuja ukiwa na ming'ang'ano na unarudi ukiendelea kung'ang'ana. Amua leo kusema ya kwamba Mungu, nimechoka kukuzoea. Nataka kila ibada nikija nikutane na wewe. Sijakuja kukutana na watu, nimekuja kukuona wewe, sijakuja kuona mtu. Natamani unibadilishe moyo wangu. Umesikia eh? Unamwambia Mungu afanye nini? Familiarity kills the anointing. Na haijalishi mtumishi wa Mungu amepakwa kiasi gani, atmosphere inaweza kutatiza mtumishi wa Mungu hata kufanya kile ambacho Mungu anatamani, kwa sababu mioyo haiko receptive, matarajio hakuna. Tumekuwa wa dini. Dini imeingia makanisani kwa wokovu, hawatarajii chochote, wako tu. Ndiposa utafundishwa leo, ikifika katikati ya wiki ukiulizwa ulifundishwa nini, hukumbuki. Ukiulizwa sema pointi mbele mbili, hukumbuki. Maana neno limekuwa ni kawaida, umezoea. Umezoea. Mgeukie mwenzako mwambie usizoee neno la Mungu. Mwambie vizuri tena, usizoee neno la Mungu. Wakati umezoea nguvu za Mungu, inakuwa ni ngumu kupokea nguvu za Mungu hata kwa yule kiongozi ambayo yuko mbele yako. Wengine wameng'ang'ana maishani mwao, hawasongi hatua kwa sababu wamedharau viongozi ambao Mungu amewapatia. Unamwangalia anakuambia na hutii, hausikii, maana umemzoea. Ah, yule ni tunajua tu, wacha apige kelele zake. Ah, na mdomo. Mazoea. Umekosa breakthrough maishani mwako kwa sababu ulichukua kiongozi wako kikawaida. Naomba leo Mungu akusaidie hapa. Kama kuna kiongozi yoyote hapa kanisani ambayo Mungu amemweka mbele yako, ukamtazame kwa macho ya Mungu, ukampokee na kile Mungu ameweka ndani yake, ili uweze kusaidika. Unaweza kukosa kile Mungu amekuwekea na unapimiwa na kiongozi wako. Ah, yes pastor, at least pastor ningemsikia. Unakosa kile Mungu alichoweka kwa sababu umezoea kiongozi wako. Sema nakataa kuzoea. Inua sauti vizuri, sema nakataa kuzoea. Nakataa kuzoea viongozi. Sauti sijasikia. Sema vizuri, regelea. Bado sauti, engeza. Usizoee kiongozi. Kando na madhaifu alionayo, lakini kuna nafasi ambayo Mungu amemweka kwa ajili ya wewe kusaidika. Sasa utakosa kile Mungu ameweka kwa yule kiongozi. Utakosa kupokea baraka kwa yule mtumishi Mungu amemweka. Ukimtazama na kumwangalia kwa ya macho yako na vile unamjua. Kwa hivyo haijalishi mtumishi wa Mungu ana upako na kipawa kiasi gani, mazoea yanaweza kufanya usipokee chochote kutoka kwa huyo mtumishi wa Mungu. Kweli kabisa. Na mtumishi amepakwa, but you miss because ulianza kumzoea. Sikiza, tuangalie sababu za nini, kwa nini watu wanazoea vitu vya Mungu, watumishi wa Mungu, viongozi. Kwa nini watu wana tabia ya ni nini kinachofanya watu wazoee? Cha kwanza, being a carnal Christian. Ukiwa ni Mkristo ambayo unatembea kwa mwili, ni rahisi sana we kuzoea vitu vya Mungu, kwa sababu vitu vya Mungu ni vitu vya kiroho. Kwa hivyo usipotembea katika roho, utakuta vitu vya kiroho huvielewi. Utaanza kuzoea vitu vya kiroho, utavizoea kwa sababu wewe mwenyewe ni wa kimwili. Kwa hivyo Wakristo ambao wanatembea kwa mwili si wa rohoni. Unajua kanisani tumeokoka, lakini si wote sisi ni wa kiroho. Samahani, wacha nikwambie ukweli. Kuna mambo mtu unasikia anafanya hapa kanisani kabisa, inaonyesha huyu mtu si spiritual, anategemea nguvu za mwili kuliko nguvu za roho. Narejelea, waokovu waliookoka, maisha wanayoishi, wanaishi maisha ya mwili, wanainua mwili zaidi kuliko roho, wanainua miili, wanatukuza mwili kuliko roho. Ndio unakuta wana react sokoni, kwenye biashara. Unaambiwa kitu mtu alifanya mpaka unashtuka, unauliza kweli fulani ameokoka? Ameokoka, lakini ni wa kimwili. You can be a Christian born again, but you are carnal. Siku ingine nitakufundisha carnal Christian ni Mkristo aina gani. Unaweza kuwa unaongea na ndimi rakopoposhikanda, lakini kimwili ndio kinachokuongoza. Roho haitangulii. Sasa ukiwa wewe ni wa kimwili sana, ikiwa unategemea kila kitu kwa mambo unayosikia na kuambiwa na watu na kuona kwa macho haya, you will miss zile baraka Mungu anakupatia. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 14. Wakorintho mlango wa kwanza mstari wa 14. Biblia inasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Basi mwanadamu wa tabia ya asili, tabia ya asili ndiyo hiyo carnal man. Umeokoka lakini asili yako inakaa ya kibinadamu zaidi. Anasema lakini mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Mungu. Kwa hivyo ukiwa katika kiasili na kimwili hutapokea mambo ya Mungu. Neno ninalolihubiri sasa hivi ni neno la rohoni. Kwa hivyo ninahuzunika kwa sababu ikiwa hautakuwa kwenye roho hautaelewa hili neno. Ndio utatoka utasema tulibarikiwa, tulibarikiwa, lakini hukutoka na chochote. Sasa ili upokee hichi cha kiroho ninachokihubiri, lazima ukae na kutembea katika roho. Warumi Paulo anasema walk ye in the spirit and you shall not fulfill the desires of the flesh. Tembeeni katika roho na hamtatimiza haja na matamanio ya mwili. Kwa hivyo ikiwa Utatembea katika roho, hautatembea katika mwili. Mambo ni mawili. Are you walking in the spirit or you are walking in the flesh? Geukia mwenzako, muulize, unatembea katika roho wewe ama unatembea katika mwili? Anasema mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Mungu, maana kwake ni upuzi. If you are not spiritual, you will take the things of God as nonsense. Ikiwa wewe si wa kiroho, kuna mambo tutakwambia hapa utayapuuza. Kuna instruction tutakupatia ufanye, utapuuzia, hautafanya kwa sababu wewe si wa kiroho. Asiniambie mimi ni mtu mzima bwana, mimi na jamii yangu bwana. Ananiambia kama nani? Anasema yeyote aliye katika mwili hayawezi kuyapokea mambo ya roho wa Mungu. Sasa the only way you can receive from the Spirit of God is for you to be in the Spirit. Kama utapokea chochote cha roho, lazima utembee katika roho. Sasa ndiposa watu ambao wako kimwili wana urahisi sana wa kuzoea vitu vya Mungu. Kwa hivyo jichunguze. Uwezekano ni kwamba uko kimwili zaidi. Ni mwanadamu ndio, lakini unaegemea uwanadamu zaidi, unategemea uwanadamu, unategemea vile mila zenyu zinasema. Mjomba alituambiaga, babu alituambiaga, sisi kwetu tuko hivyo. Tembea kwa mwili, husikii neno la Mungu linasema nini. Wala hawezi kuyafahamu, wala hawezi kuyatambua kwa jinsi ya rohoni. Kinachokisema hapa ni kwamba tunaangalia sababu kwa nini watu wanazoea. Cha kwanza ni kwa sababu wako kimwili zaidi kuliko kiroho. Geukie mwenzako, mwambie Mungu akusaidie kuanzia leo uwe ni wa kiroho, si wa kimwili. Cha pili, kwa nini watu wamezoea Mungu, wamezoea watumishi wa Mungu, wamezoea neno la Mungu? Not observing and recognizing the rank and the order of that leader. Tunapowatazama wale viongozi ama mtumishi wa Mungu ama mchungaji ambaye Mungu amekupa, hutambui kiwango na ngazi aliyoko. Maana wewe unajiona ni mtu mzima. Inawezekana mtumishi wa Mungu ni rika lako, lakini nataka nikwambie it's possible to be age with me, but in the realm of the spirit I'm higher than you. Inawezekana kiongozi wako umemshinda miaka kwa kimwili, lakini kwa ulimwengu wa roho amepewa nafasi ya juu. Kwa hivyo si mambo ya umri. Mnanielewa wapendwa? Si mambo ya umri. Maana sasa unaangalia, huyu alizaliwa tu, anatuambia nini? Si tumekaa tumezeeka. Zeeka na uzoee. Unaweza ukawa una miaka 60 na mtumishi Mungu amemweka mbele yako ni miaka 40 ama 30, lakini kiwango alichobeba ni zaidi ya miaka yako. Maana si ishu ya miaka. Si ishu ya miaka, ni ishu ya kiwango cha entrustment Mungu amempa, upako na neema aliyobeba. Haleluya. Anaweza kuwa mdogo lakini amebeba neema. Anaweza kuwa mdogo lakini amebeba upako wa kukuponya, wa kukomboa familia yako, ya kukomboa biashara yako, ya kukomboa huduma yako. Ni mdogo lakini katika ulimwengu wa roho ana nyota nyingi. Katika jeshi polisi kuna zile nyota. Kuna wazee wako chini lakini yule mkubwa ana nyota nyingi. Nafika unapiga yes sir, saluti. Hasa in the realm of the spirit we are not equal. Nataka nikwambie hatuko sawa. Hatuko sawa. Ai wapendwa, mimi wacha niwaambie ukweli.
Mmechelewesha baraka zenu, maana mmeangalia watu na watumishi wa Mungu na viongozi kwa macho haya. Mmekosa kuona viwango ambavyo Mungu amewapa na neema waliobeba. Mmeshindwa kutambua nguvu wanazotembea nazo. Mmeshindwa kutambua upako na maono Mungu aliyowapatia. Mmebaki kuwazoea. Ndio maana watatoka hapa waende kwingine watumike, mwabarikiwe watu mpaka waseme jamani, hai si ungebakia huku, lakini hapa tumemzoea. Ndio hiyo inatusumbua kanisa, tumezoea Mungu, hata amina hatusemagi, hata ukiongea vipi watu wanakuangalia tu, wamekuzoea. No amen, hakuna haleluya, hamna. Mwambie umesikia hiyo? Mwambie unaona hata hiyo amina haitoki haraka, ni mazoea. Hasa sijawaambia mwende ba, sijawaambia mfanye dhambi, nimekuambia vile Mungu anasema. Ningetaka sema amen, haleluya, hiyo ni yangu, lakini uniangalie vitu na makengeza yako, siniangalie mimi. Umenizoea, umezoea viongozi, umezoea ibada, umezoea ai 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 ai. Hakuna mpaka makofi, mpaka ambia basi mpigieni Yesu makofi, mpigieni Yesu makofi, mpigieni Yesu makofi, mpigieni Yesu. Unaona? Yaani wewe unaambiwa mambo ya kukusaidia, ya kukuokoa, lakini hata makofi huwezi mpigia Yesu, ni paka uambiwe. Mazoea. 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 Na hiyo inaua atmosphere. Inaua atmosphere ya Mungu, upako wa Mungu na vitu ambavyo Mungu angetaka kufanya hapa kanisani. Atmosphere. Na mimi sikudanganyi. Kuna vitu kwa sababu ya atmosphere nashindwaga saa nyingine kufanya. Niambie kweli. Mimi kwa neema ya Mungu kuna viwango nimebeba. Inahitaji Mungu akufunulie ujue ni nini niko nacho. Lakini saa nyingine inakuwa ni ngumu kutembea kwa hivyo viwango, maana imani hamna. Na you know why, kwa nini mazoea inakuwa ni shida? Ni kwa sababu of the closeness. Ni vile tuko karibu, tunaniona kila siku, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Juma, yani tumezoeana, yani we are so close. That closeness ndio inatuharibu. Sijasema kuwa close ni vizuri, but you must know we are close, but in the realm of the spirit we are not. Uko mbali wewe. Uko mbali. Na kile umebeba ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta hutambui rank ambayo Mungu amempa yule mtu. Unamwangalia tu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Unamwangalia mchungaji unamwona tu kawaida. Samahani, unamwangalia mke wa mchungaji unamwona tu ni mtu wa kawaida. Tunajua kelele zake. Nakwambia utakosa vitu vya Mungu, maana unamwangalia mke wa mchungaji na hiyo macho yako hayo ya kwenu, kwamba tunamjua huyu, tunamjua. Sikiza, unamjua, lakini katika ulimwengu wa roho ana kitu we huna. Si niwaambie, na muappreciate hata kile Mungu ameweka ndani yake. Kuna mahali wengine, kuna wake wachungaji ambao hawana vile vitu ambayo mama yenu yuko nacho. We nishangae, nikwambie ukweli leo. There are things I know ambavyo kuna wake wengine wa wachungaji hawana, lakini Mungu kwa neema Mungu ameweka ndani yake. Lakini inategemea unampokeaje na unamwangaliaje. Kuna vitu utakosa maana unamjudge. Siletee. Hey, hata unatoka hapo umekwazika, najua tu leo akisimama. Utakosa baraka zako wewe. Utakosa. Mazoea, sema mazoea. Sema mazoea. Kiongozi wako, kiongozi wa kina baba umemzoea. Kiongozi wa kina mama umemzoea. Yaani hata ukiwaambia kitu huchukuili maanani. Mnaambia wapendwa, kiongozi anawaambia tukutane maombi siku ya Alhamisi, kina mama tunakuja kuomba. Huji. Mazoea. Maana tumezoea kila siku tunaomba, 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 tunaomba. Leo nataka Tarajia mnyamaze na hata msiseme amen. Naomba leo mnyamaze, msikie. Lazima tukatae roho ya mazoea. Hatuwezi kuona nguvu za Mungu kanisani hapa tukiwa tunatembea katika kuzoeana na kuzoea nguvu za Mungu. Hakuna mahali tunaenda. Kutoa tumezoea, kutoa, kutoa, oh, kutoa, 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 kila saa kutoa, oh, kutoa, ordination kutoa, oh, sijui harusi, kutoa, kutoa, tumejenga, tumechoka kutoa, mazoea. Hakuna. Wacha niwaambie, sijazoea kutoa, na kila Mungu akinipa nafasi nitatoa. Haujanisikia? Sizoei kutoa. Kila wakati nikiambiwa nitoe nitatoa. Maana najua siri ya kutoa. Maisha yetu tumejenga na kutoa. Kuna vitu tunatoa hatuambii, hatuwatangazii hapa kanisani, tunafanya chini ya maji. Unaona vitu vingine huelewi. Maana tunajua tunamfanyia Mungu. Sasa hatutaki kumzoea Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie usizoee Mungu. Mwambie usizoee kutoa. Yaani umezoea kutoa mpaka unaweza kutoa 2000 kitu, unaona serious, unaweza toa 2000, unatoa 200, unatoa 500. Mazoea. Na unajiuliza kabisa wewe umetoa 500 kweli kweli? Mungu akusamehe. Mazoea. Si kawaida. Natoa tu. Are you serious? Je, unajua unayemtolea? Sikiza, siku utaondoa macho yako kwa watu, kwa mchungaji, ndio utaanza kubarikiwa. Maana wewe unatoa ukiangalia mchungaji, nimetoa mchungaji amevaa nini? Mke wa mchungaji, ni rinda langu. Oh, kile kiatu ni pesa yangu. Sikiza. Unapomtolea unamtolea Mungu. Halo? Naomba kuanzia leo ukinitazama muone Mungu ndani yangu. Usinitazame vile nilivyo. Pengine una historia yangu, unanijua sana. Unanijua. Acha siku hizi kidogo na gari. Kuna zile wakati nilikuwa natembea na kale ka mountain bike. Wangapi walinionaga nikiendesha ka mountain bike? Ainua mkono. Ai, kwani si nilikuwa huko? Ndio wengine wajue. Sikuanza na kuendesha gari. Nilianza na ka mountain bike. Sasa pengine uliniona. Na kuna watu hapo walinijua hata kabla sijaoa, bado nikiwa kijana. Wangapi walinijua hata kabla sijaoa hapa? Inua mkono. Si unaona vile wananijua sasa. Sasa anatuambia nini wewe? Tulimchangia. Wajua wakati huo kulikuwa na pre-wedding. Nilikuwa kwa pre-wedding yake. Tulikuwa. Sawa, ulikuwa kwa pre-wedding wake. Lakini katika ulimwengu wa roho mimi siko kwa pre-wedding, niko na kitu cha kukusaidia na kukomboa familia yako yote. Na kando na kwamba ulinipatia pesa ya harusi. Ondokea hapo. Acha kuniangalia hivyo na macho yako. Yeah. Kuna vitu zamani utaomba, utaomba, utaomba. Na sijasema Mungu asikii, lakini Mungu ameweka hii mpaka uone mchungaji. Hii kiwango utabidi uonane na mchungaji. Na unakuta mchungaji anakuambia, haya kimetoka. Ranking katika ulimwengu wa roho hatuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu atusaidie kutambua viwango na ngazi ndani ya watu, ya kwamba ndio ni mdogo lakini kiwango cha kiroho kiko juu. Ni kweli ni kama mtoto wangu, lakini neema yuko nayo ni zaidi yangu. Cha tatu, sababu ya kwa nini watu wanakuwa na mazoea, the thought of being able to do what the leader does. Unasema kile anachofanya mi pia nafanya. Hati kama ni kuimba. Hai. Kwanza mi naimbaga vizuri kumshinda. Umeshasikia hata sauti yake yule nini kiongozi akiimba? Hata bambi. Unaona sauti yako ni nzuri zaidi. Sawa. Hatujakataa. Lakini unazoea. It's not about the voice. It's about what comes from the heart. Unaweza ukawa una sauti lakini nyimbo zako hazina mguso. Kuna mwingine sauti kama ya mamba lakini inakuwa na mguso na watu wanasikia kufunguliwa, wanasikia wamekutana na Mungu. Sasa unaangalia yule mtu, ni nini hawezi fanya? Ni nini mimi siwezi fanya? Ni nini? Ni nini? Ukiniangalia hivi, ni nini siwezi fanya? Kwanza hata mimi, angalia huyo kiongozi hata hajui kuvaa.
Angalia mimi navaa vizuri, navaa sawa, unavaa vizuri, lakini katika ulimwengu wa roho si mambo ya mavazi, ni neema Mungu amempa huyo kiongozi. Wacha kumdharau kwa sababu havai vizuri. Kwanza hata ombi kama mimi naombaga sana, hii naingiaga katika mfungo, naendaga mpaka mlimani wa Lesesia, sawa. Hata pastor sijai muona huko mlimani, ni sawa. Kuna mambo utapanda ushuke na uje unione. Nasema kuna mambo utapanda mlimani, utoke uombe, unyeshewe, alafu utarudi kwa mtumishi wa Mungu, niombe. Na sijisifu, maana nyinyi mnajua moyo wangu, mimi sinaga mapepo, si mnajua sipendagi masifa, nakaa tu simple tu, mnanielewa, si mnajua? Kwa hivyo siwaambii hivyo kujifanya, mimi sijifanyi. Anza kuona kiongozi wako kwa utofauti. Usione kile unafanya na yeye anafanya ukaona kwamba mko sawa. Jamani, ima wangu leo akiwa anaendesha gari alafu aone ati pia mimi ati naendesha gari, anasema sote tunaendesha gari tuko sawa. Tuko sawa kweli? Soja? Hakuna. Tunaendesha gari, lakini kuna ufahamu na ujuzi nilionao ima hana, hata mtoto wako hana. Kwa hivyo lazima kuheshimu hata kama tunaendesha sote magari. Hai. Hii dozi ni chungu eh? Inaingia. Inaingia. Kama inaingia sema amen. Sema asante pastor. Hata kama ni chungu. Ya nne, kwa nini unazoea nguvu za Mungu, watumishi wa viongozi? Ni nini? The simplicity of those leaders toward people. Saa ingine yule kiongozi ni mtu yuko down to earth, unamwelewa vibaya, unamzoea kwa sababu amejishukisha chini, mnapiga story, mnacheka, mnaona pale umeenda kununua mtura, unakuta naye kiongozi pia anakatoa mtura, mnaona mko level ya mtura, we toroka. Wangapi by the way wanakula mtura hapa? Sijasema kula mtura ni vibaya, hata mimi nakulaga, si kila wakati, lakini nyosha mkono, unakulaga mtura? Sasa usione mwenzako bwana, mnakulaga, mnakutanaga pale kwa kale ka hoteli, mkila mitura ukaona mko level moja. Aya, wacha niache mtura basi. Huyo jamaa mnakutanaga naye kwa mahindi choma. Sema mahindi choma. Wangapi ni wa mahindi choma hapa? Wangapi wanapenda mahindi choma? Kama mtu fulani najua mahali. Hebu inua. Okay. Sasa usione kila siku tunakutana kwa mahindi choma, alafu nakuta tunasema hii hapana, hii haijabadilishie hii. Unaonja, hii sitamu, sitaki. Ukaona kwamba tuko level moja ya mahindi choma. Tuko sawa, tunakula sote mahindi choma, lakini katika ulimwengu wa roho niko mbele yako, si viwango vya mahindi choma. Kwa hivyo elewa tofauti. Usikae na mimi okay katika ile hali ya kawaida ukanizoea mpaka ukapungukiwa na kile cha Mungu, ukaanza kuniona tu, aya tumemzoea. Anapenda jokes. Kwa hivyo hata zile jokes zingine unakuta hazina boundary. Unajua kuna mipaka pia. Hiyo ndio shida. The more you are close to people, wakikuzoea sana, hiyo ni hatari, ni kwamba wataacha kupokea kile umebeba, maana wataanza kukuona vile unakaaga. Umezoea hata unajua meno yake hayako straight, kuna mengine sijui ameendaendaje. Unajua kuna watu meno yao si kwamba vile yako vile, si unajua? Sasa hii unamuona yule mtu kwa vile yuko simple, anaingiana na watu, anachekeana na watu, mnacheka na yeye, sawa, chekeni na yeye, lakini jua kiwango chake si chako. Tunacheka katika ulimwengu wa kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho he is above you. Mnaweza cheka na yeye hapo, ukirudi nyumbani ulie, lakini yeye aende aendelee kucheka. Ni fumbo. Haleluya. Ni fumbo hilo. Cha tano, ni nini kinakufanya uzoee? Ni ile unamjua mtu, ile tunasema you know, you have deep knowledge of that someone and also his background. Unamjua sana, unajua kule anaishi, unajua hata mwaka wake alizaliwa mwaka gani, unajua alizaliwa saa 6 usiku, Unajua vile alisumbua mama yake, unajua yani background unamuelewa. Sasa mpaka sasa unakosa kuona hata kama ni kiongozi tunamjua sana, tuna historia yake. Knowledge hii kujua mtu sana na mambo yake pia yanatatiza. Kwanza tunajua vile ana upungufu wa pesa, anakulaga mchunga sana, nyama ni mara moja kwa mwezi, ni sawa. Lakini lazima uwe na ufunuo huu ya kwamba usiwatazame watu wa Mungu katika macho ya kawaida. Na shida hii zaidi iko kwa watu ambao ni relatives, wale wa kwenyu wanakudharau, hata wakuoni kama umeokoka, maana wanakujua sana. Umeshaonaga hii shida? Kuna shida relatives wako wengine hawakuaminingi sana, wajomba, shangazi, hati umeitwa umeitwa na kuvuta mno, Maana wamekujua watu wako wa karibu, eh? Marafiki zako wa karibu pia wanaweza kukuzoea, maana wako na wewe kila siku, wako na wewe everything, wanajua nguo. Unajua wengine hapa hata wewe unaweza kuambia mtu wardrobe yake, nguo alizo nazo. Kuna watu hapa, watu wanajua wardrobe za watu. Kama ulikuwa hujui, ujue kuna mtu anajua wardrobe yako. Mgeukie mtu mwambie kuna mtu anajua wardrobe yako. Maana kwa mwezi kwani unavaa kila nguo kila siku tu? Okay, kuna watu wana neema ya kuvaa nguo tofauti kwa mwezi mzima. Lakini kama ndio hiyo unaendelea kila mwezi, hey, kuna wengine ni washapu. Anaweza kuambia una rinda gani, una skati rangi gani. Sasa hiyo sasa inakufanya mpaka unakosa kupokea, maana unamjua hata mavazi yake, unajua vile ana hata style ya nywele. Unajua kuna watu wanapendaga ka style fulani, unajua fulani style yake. Hata ukiamsha usiku, amka, mama fulani ana style gani, unasema ni ile style ya kuelekea Kilimanjaro, maana umemzoea, unajua ndio hiyo. Ni kalkiti, ni kalkiti, ni wig, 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 wig. Mazoea. Hebu mgeukie mtu mwambie hata mimi naomba usinizoee. Mwambie naomba usinizoee. Kuna kitu ndani yangu uelewi. Haya, ishara za kuzoea. Always number one, you want to predict the word or action of that person. Yani unataka takuse, yani ukiulizwa tayari unajua Martin leo akisimama atasema 1 2 3. Unaona akisimama leo atasema haleluya, haleluya, haleluya. Wapendwa, nilikuwa nasema haleluya, haleluya, mpaka ushajua ni haleluya ngapi? 3. Unajua utasema, ataambia tuko pamoja, tuko pamoja, tuko ama atasema halo, halo, halo. Yaani unaweza kupredict maneno atakayosema na yale mambo atafanya. Sasa hiyo ndio ishara. Ukianza kupredict kiongozi amesimama, nishajua. Nishajua. Ukimwona amesimama hivyo ni mambo ya pesa. Ni mambo ya nini? Ukimwona amesimama hivyo anataka kutuambia nini? Pesa. Mbona watu wameshukisha sauti? Anataka kuambia mambo ya nini? Ni pesa. Na siku hata ukijua akisema jamani leo tupatane nataka kuwaona, unajua leo naenda nyumbani. Sitaki kusikia. Najua tu atatuambia. Atatuambia tu kile tunajua atasema. Mazoea. Cha pili, unwilling to obey instruction of that person. Yani hutaki kutii kile anachokwambia. Unaambiwa mfanye hivi, hamfanyi. Wapendwa, tutafanya hivi. Sasa unaona mazoea yalivyo mabaya. Si tumesema tumetangaza hapa kesho tunakuja kufanya usafi. Halo. Sasa kesho ni kipimo cha hicho, ndio tutajua vizuri. Kuna watu kwa vile wamezoea, walipotangaziwa hapa ndani walisema siji. Hebu nione mikono ya wale wamesema kesho hawaji asubuhi. Hebu nione mikono ya wale wamesema hawaji kesho. Kesho asubuhi hawaji.
Na siji, atanifanyia nini kwani? Si mimi ni mtu mzima, mke na watoto wanne. Hai. Wangapi wamesema hawaji kesho? Okay. Au basi hiyo naona hiyo haijibiwa, acha nijibu ingine. Wangapi wanasema kesho tunakuja? Danganya toto. Inua tu. Aha. Sasa unaona tangazo kama hilo ni rahisi, lakini unasema tunajua kina Mama Peter, kina Mama Amos, kina nani wale, wale ndio wa usafi. Wale ndio wa usafi. Na hata usipokuja kesho, kanisa litasafishwa na litaoshwa na viti vitaoshwa hata usipokuja. Lakini mazoea yatakukosesha baraka wewe. Yaani ushapanga uji na nimekupata. Sema pastor, umetupata. Mazoea siji. Anaambiaje watu waje saa 12? Anaturausha kama nani? Na kurausha kama mtumishi wa Bwana, si kama Samora, kama mtumishi wa Bwana, kwa ajili ya nyumba hii, kwa ajili ya madhabahu hii, na kuomba kesho uje asubuhi. Na Mungu akusaidia hata kama kuna mvua, njoo na mwavuli. Uko na mwavuli lakini unasema siji kutanyesha. Wewe unasema si kesho kamvua kanyesha asubuhi. Naomba Mungu kesho, Mungu Jehova kusinyesha asubuhi. Na kama kutanyesha, njoo na mwavuli. Ishara ingine, sikiza, ishara ingine, the tendency of underestimating his words and decision. Kuna vitu kiongozi ama yule mtu aliye mbele yako atasema ama amue, ukadharau, ukasema angefanya hivi, angesema hivi. Na hii saa ingine Mungu atusaidie, tunakaa kwa discussion, tunaongea, tunaongea, tunaulizana, kuna mtu ana wazo lingine, kuna mtu ana neno la kusema, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kimya kimya, kuna mtu, hakuna. Haleluya, wanasema amen, haleluya, amen. Wakishatoka nje ya geti, hai mama fulani, umesikia walisemaje? Au umekubaliana? Hapana, mbona kusema hivi? Sasa wewe uko na shida akili yako wewe. Ulipokuwa kwa mkutano uliulizwa utoe mawazo, hukutoa, ulinyamaza. Alafu unaenda huko unasimamisha mtu barabarani, unaanza kumwambia, he, wewe uliona ile ni sawa? Wewe ulionaje? Mimi nilikuwa nasikia, si ungesema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha nne, mazoea na kufanya fault finding. Unaangalia makosa. Unakuwa CID. Wewe ndio unajua kuchunguza watumishi wa Mungu, unajua kuangalia na kadarubini kako. Hajaokoka vizuri. Kwani wewe ndio unaokoa watu? It gives you a judgmental heart. Mazoea na kufanya uanze kuhukumu watu. Mazoea. Unaona hata kile kitambara anavaa, kile kitambara kile. Si cha kawaida. Kile kitambara. Unaona vile hata na huwa anakunja hivi, alafu anaweka hivi. Huwa ina maana yake. Fault finding, unatafuta makosa kwa yule kiongozi, unamwangalia, lakini unajua hey, hata kuna kesi kubwa. Polisi ana kesi. Wacha kuangalia makosa alionayo. Sikiza, kiongozi aliyeko mbele yako si kwamba ni mkamilifu, ana madhaifu yake, lakini Mungu amemdhamini kuwa kiongozi ili akusaidie. Kwa hivyo achana na kuangalia hayo madhaifu na unyonge wake. Utakosa cha Mungu wewe, kwa sababu macho umefungua, umekodoa macho yako. Cha tano, zimefika cha nne, si ndio? Tumeenda cha tano, eh? Cha tano, eh? It will trigger destruction. Utaangamia. Sikiza. Sorry, tumemalizia hili. So tunaenda kwa ingine. Sasa hii inayoongea, naongea kuhusu effects, matokeo.
Matokeo ya wewe kuzoea Mungu, kuzoea uwepo wake, kuzoea neno la Mungu, kuzoea maombi, umezoea. Cha kwanza, you lose reference for holy things. Unakosa ile hofu ya vitu vitakatifu na vitu vya Mungu. Mazoea ndio inafanya hata watu wanatembea katika dhambi, maana watu wamezoea. Unafanya dhambi, unaendelea kuomba, unaendelea kuja kanisani na uko sawa. Ha, Mungu ni wa rehema, Jehova ni wa rehema. Unakosa hofu ya vitu vitakatifu. You lose that reference. Number two, unaanza ku underestimate the capacity of the anointing in the life of that servant. Unaanza kupuuzia hata ule upako alio nao na kiwango, unaanza kuona hana upako. Ibada yetu leo ilikuwa ina breakthrough, ilikuwa ina upako. Ni wewe una upako, situletee, si wengine tuko nao. Hello, ni wewe hauna upako, wengine wako nao. Oh, mimi nilikosa breakthrough. Ni wewe ulikosa, si mimi. Maana uliona watu, uliangalia yule aliyekukwaza, ukasikia hata kugeuka hivi, hata usikii kuomba, maombi inakatika. Mama nanio vile alinisema, vile anipendi. Shauri yako, mazoea. Unapokuja kanisani, unakuja kukutana na aliyekukosea ama unakutana na Mungu? Eh? Mbona saa ingine unakosewa na ndugu hapa kanisani, unasema hata kanisa siendi, hiyo solo harvest siendi, siendi, siendi. Kwani umekosana na Mungu? Wapendwa, leo umenyamaza. Unakosa kuja kanisani sababu ya mama fulani ama ndugu fulani. Unaacha kutumika kumtumikia Mungu kwa sababu fulani alisema. Kwani aliyekuita ni mchungaji, ni kiongozi, ama ni Mungu amekuita? Kama Mungu amekuita, endelea kumtumikia Mungu hata wakikusema vibaya, hata wakikuvunja moyo, endelea kutumika, maana aliyekuita ni mwaminifu. Hata kama watu hawatambui kile unachofanya, Mungu anatambua. Tuko pointi ya ngapi? Ha? Tatu. It will rob the blessings of God in your life. Kuna baraka tutakosa kwa sababu tumezoea, tumezoea, tumezoea. Kuna baraka tutakosa. Ya nne, itatuzuia kupokea kutoka kwa Mungu, maana channel Mungu angetaka kukufikia, lakini mazoea inakata. Yesu angeweza kufanya miujiza, lakini watu walimzoea. Cha tano, it will trigger destruction. Kuna watu wameangamizwa leo, walianza vizuri, lakini leo hawapo kwa sababu walimzoea Mungu, kwa sababu walizoea vitu vya Mungu. Ya sita, it makes you critical and judgmental. Unapokuwa na hii roho, unakuwa ni mtu wa kuhukumu kila wakati. Kila wakati unanyosha kidole kwa watu, kwa sababu moyoni mwako umezoea. Tuachie hapo, tuendelee ingine sasa. Sikiza, Yuda alimsaliti Yesu kwa sababu ya mazoea. Maana alikuwa naye karibu sana. Biblia inasema walikula pamoja, wakachovya kwa kikombe kimoja. Ule ukaribu ulifanya ikawa rahisi kumbetray. Lakini kwa sababu gani? Alikuwa amemzoea kiasi kile. Mazoea ndio alimmaliza Judas. To partake the grace upon the man of God, you must know him not in the flesh. Ikiwa utapokea chochote kutoka kwa mtumishi yoyote wa Mungu, lazima macho yako yaondoke kimwili, uanze kumwona katika kiroho. Anaweza kuwa mtumishi wa Mungu hana pesa kama wewe, Amepangisha na wewe una nyumba, lakini ukimwona katika macho ya rohoni utapokea kitu kutoka kwake. Inaweza kuwa hana pesa, lakini viwango alivyo navyo ni vya pesa. Akikuombea anakupa neema ya kutajirika na kufanikiwa, na hana pesa ya kukupa. Sijui kama mnanielewa. Ukisoma Wakorintho wa pili mlango wa 16, Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 16. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 16. Anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yoyote kwa jinsi ya mwili. Paulo anasema sasa hivi hatuangalii watu kwa macho ya mwili, hatuangalii tena. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Mara nyingi tunapoangalia watu kwa mitazamo ya macho haya, tutakosa kile cha Mungu. Maana ni watu wenye mapungufu, ni watu wako na madhaifu, ni watu ambao vitu vingi hawawezi. Lakini ukiamini kwa nafasi ambayo Mungu amempatia ndani, utasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema tusiwatazame watu tena kwa macho haya ya mwili. Sema Yesu, naondokea macho ya mwilini. Sema Yesu, naondokea macho ya mwilini, nipatie kuona katika roho. Mazoea will kill your vision, dreams and distract your focus. Wakati umekuwa na mazoea, utakuta ndoto zinakufa, maono yanakufa, focus inapotea. Nikupe mambo haraka haraka yatakao kusaidia kwa watu ambao Mungu ameweka mbele yako, viongozi, watumishi wa Mungu na ambao Mungu amewapa neema ya kukusaidia. Cha kwanza, start seeing everyone who stands before you to lead you as a vessel chosen by God. Anza kuona kila anayesimama mbele yako kwamba Mungu amemchagua kama chombo ili akusaidie. Ukianza kuwa na mtazamo na akili ya kwamba this is a chosen servant, ni sawa, nimesoma kumshinda, lakini Mungu amemchagua kando na kwamba hajaelimika. Anza kuona yeyote anayesimama mbele yako, hata awe mdogo awe mkubwa, anza kumwona kama chombo ambacho Mungu amemchagua. Tumeelewana hapo eh? Tuko sawa? Tuko sawa? Number 2, make up your mind to be loyal to leadership by obeying their instruction. Amua kuwa mwaminifu kwa viongozi wako kwa kuwatii na kuwasikia hata maelekezo wanaokupatia, hata kama yanaonekana ni ya kijinga. Hey, sasa anatuambia nini huyo? Hati tuje na ufagio, hati tuje na madeki. Mimi hati nije na slash panga mimi. Watii tu, hata kama inaonekana ni maelekezo ambayo usioyaelewa ama unayoweza kupuuza. Number 3, learn the art of showing leaders some respect. Weka ndani yako kuwaheshimu viongozi wako. Sijasema uwaabudu, hata mimi sijasema mniabudu, mimi ni mchungaji mwanadamu kawaida. But nipe nafasi yako niheshimu kwa sababu ya nafasi nimepewa na Mungu na pale nimewekwa. Nipe heshima. Heshimu uongozi. Heshimu uongozi. Heshimu uongozi. Heshimu uongozi. Heshimu uongozi. Number 3. Sorry, number 4. Recognize the fact that you will be obviously grow to the point of leading others one day.
Tambua ya kwamba kuna siku itafika na wewe utakuwa kiongozi. Tambua tu kuna siku na wewe itafika, kitaumana. Unajua saa ingine unaweza kutenda mwingine, unajiona kama wewe huwezi kuwa kiongozi. Ngoja, ngoja, ngoja. We tenda, sumbua viongozi, sumbua hao watu wa Mungu, lakini hujui siku moja utajikuta kwa hiyo ofisi. Mungu ni wa ajabu wapendwa. Usijue, hujui baada ya miaka 2 utakuwa wapi. Hiyo nafasi unayopinga, hayo maneno mabaya unayosema kuhusu mtu fulani kwa sababu ya nafasi aliyoko, unaweza baada ya miaka 2 ujikute hapo hapo. Sasa ukijikuta hapo utafanya nini? Na wewe ndio ulikuwa unapinga, unapinga, umekuwa Gen Z wa kiroho. Gen Z, unajua kuna Gen Z wa kiroho, unapinga mambo ya Mungu kiongozi. Kuna ujenzi umeingia kanisani. Mgeukie mtu mwambie subiria. Mwambie subiria. Mwambie kuna siku inakuja utajikuta kwa hiyo nafasi. Sasa unaweza kuinuka ukapiga mama mchungaji ukamsema ngoja, huwezi jua utajikuta na wewe siku moja ni mke wa mchungaji. Maana Mungu hubadilisha watu. Usiniambie vipi, hakuna mtu alizaliwa akiwa anataka uchungaji ama anajua atakuwa mchungaji. Ndio siku ile utajua we, kumbe tulikuwa tuna mstress mama watu bure. Utakuwa hiyo nafasi, tutaona. We rusha mawe tu. Rusha, rusha, rusha. Rusha. It's not easy to be a leader. Si rahisi kuwa kiongozi. Si rahisi. Kwanza kuongoza watu wazima. Kuongoza watu wazima. Si rahisi. Maana kuna ujuaji mwingi. Wengine wanasumbuliwa na mizimu ya kwao. Unapambana na mizimu. Recognize people right their right place. Tambua nafasi walio nayo. Usiwaangalie kama wale watu wengine vile wanavyoangalianga. We amua hapana, we utasema hivi lakini mimi sikana. Hiyo sitaki mambo yako. Hiyo story mimi sitaki. Hiyo ni shauri yako lakini mimi namuona kwa utofauti. Mimi sitakubaliana kile unasema. Kaa mbali. Waeke katika nafasi zao. Hiyo ni tano eh? Huh? Namba 6, make room for people in your life irrespective of their weakness. Tafuta room, tafuta nafasi kwa ajili ya hawa watu hata kama hawajakamilika. Find a place in your heart. Watafutie basi karoom jamani. Umewafungia room zote. Si utafute karoom angalau at least umpe karoom. Geukia mwenzako mwambie, si utafute karoom eh? Upatie huyu mtu, huyu mtumishi, huyu kiongozi. Si upate ka nafasi kwa room eh? Umefunga room zote yako nje. Open your heart. Hii kitu nawaambia, kuna vitu vingine mnakosa. Maana ni the way vile mnavyo treat your leaders here in church. Pastor, vunja, navunja ivunjiki. Because how do you relate to your leader? Wewe huu una treat kiongozi wako vipi? Hebu mgeukie mwenzako muulize, unamchukiliaje kiongozi wako wewe? Na Mungu anajua kabisa vile unadharauki kiongozi wako. Hata nikija nikikuwekelea mguu, Mungu hafanyi. Kwa sababu anajua simbariki. Mwenyewe anadharau kiongozi wake. Na pengine tu angemtii tu, hii kitu ingeisha. Kuna wengine hapa, mtengeneze uhusiano wenu na viongozi wenu. Wacha ujeuri. Wacha ujeuri. Wacha ujeuri. Wacha ujuaji. Wacha ujuaji. Wacha, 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 wacha. Wacha. Alafu.
Alafu kila wakati, namba 7, angalia jinsi unavyotreat viongozi ili kwamba watendee kama vile ungetamani kutendewa wewe kama kiongozi. Wewe jiweke nafasi siku moja wewe. Kwa mfano Mama Peter ni kiongozi wa kina mama. Kabla hujafanya chochote anachokuambia ama anachokuongoza, imagine ni wewe ungekuwa kwa nafasi yake na unasema yale anayosema ama kuongoza, wewe ungetaka kutritiwa vipi? Wewe ungetaka utritiwe vipi wewe kama ungekuwa wewe ndio yeye? Kile unachofanya ungependa kufanyiwa wewe? Ungependa kufanyiwa wewe? Sasa kipimo, jipime na wewe. Mpinge, lakini jiulize wewe ungetaka kupingwa? Leo mtaniangalia na makengeza, naona naangaliwa na makengeza sana leo. Sijui nini kinafanyika leo hapa. Halo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpo? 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 Hebu inuka useme asante Yesu, jinyoroshe hivi, sema asante Yesu. Asante Yesu kwa dozi. Simama tu, mwambie asante Yesu kwa hiyo dozi. Sema asante Yesu kwa hiyo dozi. Hata kama ni chungu, lakini nimesaidika. Sasa ulikuwa unataka uambiwe kwa mikutano ya hadhara? Ulikuwa unataka uambiwe wapi? Hapa hapa. Sema hapa hapa. Hapa hapa. Sasa hatukai chini. Point ya mwisho nakupa alafu basi. Recognize the grace at work in those servants of God and in your leader. Tambua neema walionayo wale watu walioko mbele yako. Recognize what they carry. Waombee. Unajua ukweli ni kwamba hapa kwa sababu ya attitude yako kwa mtu kiongozi ama nini, hata huwezi muombea. Umuombeagi. Ukweli ni huo. Kwa sababu tayari una attitude mbaya, hata maombi huna. Lakini ukimpenda na ukiondoa roho ya kumzoea, utamuombea kiongozi wako. Na kama kuna kitu hakiko sawa, si umwambie Jehova amsaidie, zaidi ya kwenda kumuongea sokoni na kumuongea kwa watu wengine. Muombee. Tumezoea. Tumezoea. Nishamaliza. Pigie Yesu makofi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako sasa. Wengine wamepata dozi mpaka wamekuwa wazito. Haleluya. Inua mikono yako, sema Yesu nisaidie. Nakataa. Sisikii sauti, kuna mvua. Nakataa roho ya mazoea. Kuanzia leo sitazoea uwepo wako. Sitazoea neno lako. Sitazoea viongozi. Sitazoea mchungaji. Sitazoea neno lako. Nipatie kuliheshimu neno lako. Yesu nisaidie ili nipokee kile ulichoniwekea. Kuanzia leo, chochote ulichonipangia, ninapoingia kwa nyumba hii, ninapoingia kwa madhabahu hii, nikapokee kwa jina la Yesu. Yesu niangalie, unisaidie. Inua sauti yako, anza kuongea na Mungu. Anza kuongea na Mungu kama jinsi ambavyo umesikia neno lake. Mwambie Bwana, niondolee roho ya mazoea. Baba, sitaki kuzuia nguvu zako. Kama vile Yesu, Biblia inasema alingetaka kufanya miujiza, lakini kwa sababu walikuwa na kutomwamini, walimzoea kiasi cha kwamba hakuweza kufanya miujiza na akaponya wachache. Mwambie Bwana usinipite. Mwambie Bwana unapozuru watu, Usinipite Bwana, usinipite kwa Roho wako. Mwambie Roho wako akusaidie, Roho wa Bwana akusaidie kwa jina la Yesu, ya kwamba ataleta nguvu ya uponyaji, ataleta nguvu ya uweza wake katika jina la Yesu. Anaenda kugusa maisha yako, anaenda kugusa maisha yako katika jina la Yesu. Bwana tusaidie. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akusamehe kwa kuzoea. Kuna dhambi inaitwa roho, dhambi ya mazoea, dhambi ya mazoea. Tubia, tubia dhambi ya mazoea. Dhambi ya mazoea tunatubia Baba. Tumezoea ibada, tumezoea sifa, tumezoea Bwana uwepo wako. Tusamehe Yesu, turehemu leo kuona umuhimu. Bwana tusamehe, tumekuzoea. Hata kanisani tunakuja kuchelewa, mazoea. Unakujaje saa 4, saa 5 kanisani? Ni mazoea. Na unajua ibada tumeanza saa 3, kwanza saa 2 mapema, lakini unakuja kuchelewa maana umezoea. Tubu, mwambie Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, nitaanza kuja mapema kanisani, nitaanza kupatikana katika ibada. Bwana, nakataa mazoea. Maana wakati Mungu ametamani kukutembelea katikati ya wiki hupatikani. Sijakataa unakuja Jumapili, lakini mara nyingine anataka kuzungumza na wewe katikati ya wiki kwa ibada, lakini huko hupatikani. Bwana warehemu watu hawa, Bwana wasamehe watu hawa. Yesu, tunakushukuru Bwana, asante kwa neema yako, asante hata kwa wale wanaotutazama. Tunaomba Mungu wasaidie mfalme. Mwaka huu hatutatembea tena kwa ukawaida. Mwaka huu hatutatembea tena kwa ukawaida. Hatutazoea nguvu za Bwana. Tunaomba Mungu katende mambo makubwa maishani mwao. Tunaomba Bwana ukalete uponyaji katika maisha yao. Tunaomba Bwana mkono wako kadhihirishwe maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya kanisa lote hili ya kwamba tunaondokea mazoea. Kuanzia leo Bwana, tunapokea kile ambacho ni chako. Tutapokea kile chako. Hatutaangalia umri, hatutaangalia miaka, hatutaangalia education. Tutaangalia ile neema uliyowapatia watu wako. Bwana, tunaomba tusikose, tusikose kile chako. Pokea sifa Bwana, pokea na utukufu, maana umesikia. Tusaidie sote Bwana, tunaomba rehema. Inua mikono yako Bwana, tunaomba rehema. Bwana, tunaomba rehema. Bwana, tunakuhitaji. More of you and less of us. Tunakuhitaji wewe uzidi, uongezeke ndani yetu, sisi tupungue, ila wewe uongezeke Bwana. Inua mikono yako. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue,
Uongezeke sana.
Eh,
Mimi nipungue,
mimi nipungue.
wewe uongezeke.
Nataka kukupa hii nafasi. Mungu ameongea na moyo wako, wewe ndio unajua, na unamwambia Bwana, naja kwa madhabahu hii, ninaomba unisaidie. Kuna mambo nahitaji kutengeneza katika kutembea na wewe. Nisaidie Bwana, nisamehe kwa mazoea yangu, maana Biblia imesema heri walio na moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Roho ya mazoea ni roho ambayo inajijustify. Unasema ah, si mimi, si mimi, ujumbe huu si wangu, ah, mimi sina shida, sina shida, ni fulani, ni fulani. Hii roho inakufanya usione kama wewe una shida. Yaani umehubiriwa unaona uko okay, I'm okay. If you're okay, it's okay. I'll just pray kwa wale ambao wamesikia kuguswa mioyoni mwao and they tell God, Mungu nisaidie. Baba, tunakushukuru kwa neema yako hii. Asante kwa sababu ya neno lako. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Saidie mama huyu moyo wake, unajua maamuzi aliyofanya. Yesu msaidie, rehema zako ziwe juu yake. Mighty name of Jesus Christ, mpe nguvu, msaidie moyo wake. Leo umekutana na yeye, leo umekutana na yeye, leo umekutana naye Bwana, msaidie, mkono wako uwe juu yake. Yesu anakuhitaji dada huyu, hajafika bado. Yesu mjaze, Yesu mjaze, Yesu mjaze, Yesu mjaze. Mighty name of Jesus. Yesu mjaze, bado hajafika, anakuhitaji huyu. Neema iwe juu yake kwa jina la Yesu. Msaidie, mtie nguvu. Yesu msaidie, anahitaji neema yako, anahitaji neema yako. Msaidie Bwana, neema yako iachiliwe. Mighty name of Jesus. Tie nguvu mama huyu, tie nguvu mama huyu, tie nguvu mama huyu, msaidie Bwana kwa jina la Yesu. Bwana amekuja madhabahuni mwako, amekuja madhabahuni mwako. Mkumbuke Yesu, msaidie kwa jina la Yesu. Neema ikamtoshe, neema ikamtoshe, neema ikamtoshe, neema ikamtoshe kwa jina la Yesu. Bwana angalia moyo wake, Bwana angalia moyo wake, anakuhitaji huyu, anakuhitaji huyu Bwana. Yesu anakuhitaji, muonekanie Bwana, muonekanie kwa jina la Yesu, muonekanie kwa jina la Yesu, muonekanie kwa jina la Yesu, muonekanie kwa jina la Yesu. Mama huyu Bwana mtie nguvu, msaidie Bwana, muonekanie kwa jina la Yesu, msaidie Bwana kwa jina la Yesu. Pe neema, simama naye Bwana, pe neema Bwana,
Peke yangu sitaweza, uwepo.
pe neema Bwana, Bwana mpe neema. Oh, Yesu anahitaji neema yako, neema yako anahitaji mama huyu, mpe neema, mpe neema Bwana, mpe neema, mpe neema Yesu, msaidie, mtie nguvu katika jina la Yesu.
Ombi langu Baba Yesu, peke yangu sitaweza,
Oh, uwepo wa
rehema zako Bwana ziwe na ombi langu,
ombi langu, oh,
Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
rehema, oh,
uwe nasi.
ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nasi.
rehema,
Usiku wa leo nilipokuwa nimelala, kuna maono ambayo nililetewa. I don't know yuko hapa ama yuko wapi. Nililetewa mtoto nikaambiwa nimwombee, mtoto wa kama miaka miwili, ambaye amekuwa Na shida ya tumbo, na dalili ambayo yuko nayo ni kwamba huyu mtoto amekuwa akisumbua kula, amekuwa hali anakaa kana kwamba anakataa chakula. Si kule kukataa chakula kawaida. Nikaambiwa kwamba na umempeleka hospitali mara nyingi, yaani si kwamba hataki tu chakula, lakini katika maono haya nikaambiwa ya kwamba ako na shida, kuna shida kwenye tumbo lake, kwenye utumbo. Wewe unaona tu ni kukataa chakula cha kawaida, lakini kuna tatizo katika utumbo wake ambao kuna there's an error na inafanya ina affect kula kwake, ndiposa hataki chakula, kula ni shida, ni shida, unampeleka hospitali hatibiki. Nikawa naambiwa nimwombee. I don't know ni hapa ama ni wapi, I don't know, I don't know. Kuna mtoto kama huyu hapa, miaka 2, si kukataa kwa kula kawaida, umezunguka hata mahospitali. It's like there's a problem katika tumbo la huyu mtoto. Probably hayuko hapa, pengine ni mtu unajua ama nini. Please, kama utapata mtu kama huyu utani reach out. Kuna shida kwenye utumbo wake, si kukataa kula kwa kawaida. There's an error. Hawajajua either, sijui kama wametambua, wameona kile kiko kwa tumbo lake, but there's something kwa tumbo lake. Inua mkono wewe ambaye ni mgonjwa. I want to pray for the sick now. Wewe ambaye hujisikii vizuri, nyosha mkono wako. I want to pray for you now. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye ni mgonjwa hujisikii vizuri, just come fast mbele. I just touch you, basi urudi. Wewe ambaye ni mgonjwa, I feel the anointing of healing right now. Maana katika maono ya usiku Mungu aliniletea line ya wagonjwa wengi, and I was praying for sick. Akawa ananiambia, in fact hata nilikuwa naambiwa matatizo ya wale nilikuwa nikiwaombea magonjwa walionayo usiku wa leo. I want to pray for healing now. Inua mikono yako tunapowaombea. Si mimi ninaifanya, ni Jehova. Kwa hivyo si lazima nikuombee muda mrefu. I'm a servant of God. Mungu amenipatia neema ya uponyaji. Nikikuwekelea mkono, pokea na urudi.
You are my
Karoskiba. Wewe ama huyu. I speak healing to you now.
You are my
Be healed now.
healer.
Be healed now.
You are my
Healing, be healed now. Sickness out. Pona, pokea uponyaji. Mighty name of Jesus, that sickness is leaving you now. Natangaza uponyaji kwa kile unachopitia. Pona kwa jina la Yesu. Be healed now. Be healed. Nakubaliana na uponyaji wa Yesu maishani mwako. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Be healed now. Oh, Braliga Badahaske. Be healed now. Pona magonjwa kwa jina. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Be healed now. Sickness go. Pona na kufungua in Jesus name. Pona kwa jina la Yesu. Be healed now. Pona. Pona. You demon out. Leave her. Toka. Be healed in Jesus name. Pona magonjwa out. In the name of Jesus. Be healed.
You are my
Be healed now. Pona.
My healer, my healer.
Pona. Jesus name.
You are my healer, my healer, my healer.
Pona. Jesus name. Pona. Pona.
You are my Savior.
Jesus name.
You are my Savior.
You are my Savior.
You are my Savior.
In the name of Jesus.
You are my Savior.
Every power of the enemy out.
You are my Savior, my Savior, my Savior.
Pona. Pona. In the name of Jesus Christ. Let the healing come over this baby now. In Jesus' name.
You are my Savior, my Savior.
Yeah. Pona. In Jesus' Jesus' name. Pona. Pokea uponyaji. Mighty name of Jesus. Pona. Jesus' name. Be healed now. Be healed now.
You are my Savior,
Pona. In Jesus' name. Jesus' name. Pona. Pona. Uwe mzima. Pona, uwe mzima. Kwa jina la Yesu. Pona.
My Savior.
In the name of Jesus, sickness, go. Leave now. Pona. Pokea uponyaji. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. In the name of Jesus, be healed now. Be healed now.
You are my
Be healed now. Be healed now. Mighty name of Jesus.
You are my healer, my healer, my healer.
Jesus' name. I need to pray for a woman. Naona mwanamke ambaye ako na shida kwa tumbo sehemu ya chini, na katika kwenda hospitali umeambiwa ni kama kwamba una uvimbe. I see uvimbe kwenye sehemu yako ya chini. If you're here, come. If you're here, come. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Inua mikono yako juu. Baba, tunatamka uponyaji. Uvimbe wowote kwa sehemu ya mwili wako, hata kama iko kwa sehemu yoyote kwa mwili wako, I command you, swelling out, toka. Iwe ni kwenye mwili, kwenye titi, kwenye tumbo, kwenye kichwa, anywhere. I speak healing now. I speak healing now. I speak healing now. I speak healing. Lord, I declare testimony. In the name of Jesus. Natangaza baraka juu ya watoto hawa. Wiki hii natangaza sio wiki ya kawaida. Natangaza wiki hii ni wiki ya ushindi. Natangaza wiki hii ni wiki ya neema ya Mungu. Natangaza wiki hii watu hao watatembea in unusual favor. I decree, I declare. Mikono yao imebarikiwa. Inua mikono juu. Natangaza fedha wiki hii zikawafikie. Mahali hawakudhania pesa zinakuja. Wiki hii fungua milango ya fedha. Wanaodai pesa watu na wamekataa kulipwa, wiki hii naamrisha walipwe pesa. Wiki hii naamrisha walipwe pesa zao. Wiki hii I decree and I declare, let the heavens open. Mbingu ifunguke kwa ajili ya mafanikio yao. Na kushukuru Bwana na kupa sifa kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Patie Yesu makofi. Patie Yesu makofi. God bless you. Barikiwe nyinyi ambao mlikuwa mnatutazama until we meet again. Amen. Pigia Yesu makofi.